Sana poti. Kwenye nchi yako, kwenye mji wako bwana. Karibu bwana.
Nisikilize. Nataka ushuru wangu.
Shukuru. Sio kwa kule afande toka limefungua sijauza chochote.
Sema kweli nini bwana White? Umenielewa? Mimi nachotaka ni ushuru wangu.
Ushuru nitalipa tu, lakini sijafanya toka limefungua ndio iko hivi.
Hebu nisikilize wewe White, usifanye mimi ni mpumbavu, sawa? Maana una miezi 6 hujalipa ushuru. Ukiniona mimi nakuja unanikimbia kimbia, unapita tu kuna mchochoro unanikimbia kimbia, si ndio?
Kama kukimbia afande, si unaona biashara kenyewe, alafu jua kali lazima nisogee nikakae kivuli.
Mimi nina taarifa zako zote wewe White, sawa? Nisikilize. Wewe unataka kukiuka sheria za nchi. Umenielewa?
Sina maana hiyo kiongozi.
Ina maana wenzako wote wanatoa ushuru ni wapumbavu, si ndio?
Sasa ukiangalia ka biashara kenyewe kiongozi.
Wewe una akili sana.
Mimi ni kama mdogo wako, nionee huruma ka biashara kenyewe akatu.
Kwa hiyo unakiuka sheria za nchi.
Sina maana hiyo.
Una sheria za kwako, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa nisikilize. Kwanza nisikilize, kama unaungaunga kuanzia leo hii hapa huna biashara.
Naunga unga tu. Afande, usifanye sasa, mimi nitakula wapi?
Hakuna chochote. Sitakuelewa.
Tuangalieni jamani, tunahangaika tu, tunahangaika tu hapa kiongozi.
Masuala ya familia yako na serikali ni vitu tofauti. Sawa, mimi na wewe safari kituoni. Na hii hakuna biashara.
Mimi nitakula wapi sasa?
Hapa biashara hapa. Hapa hakuna biashara.
Usifanye hivyo bana.
Biashara hapa hakuna. Na mimi na wewe sikiliza basi, nitakuumiza unajua.
Nisikilize.
Unacheza na fani, si ndio?
Sawa, nisikilize basi, nisikilize basi afande.
Twende kituoni.
Nisikilize basi.
Twende sikiliza, utaenda kuongea kituoni.
Nisikilize basi. Nisikilize basi kidogo ndugu yangu, nisikilize basi.
Utakwenda kuongea kituoni. Nitakuumiza unajua. Twende kituoni. Twende kuongea kituoni.
Nisikilize basi kwanza kidogo. Nisikilize basi.
Nisikilize mimi, ondoka. Twende nitakuumiza. Hapo tuondoke.
Nisikilize basi.
Twende.
Nisikilize basi na tuongee basi.
Hakuna kupita. Lazima ufike kituoni.
Nisikilize, nisikilize sasa.
Nikusikilize, ningekusikiliza kule.
Nisikilize basi.
Ungetoa hela.
Nisikilize, nisikilize.
Sikiliza nini?
Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize. Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Sikiliza nini?
Au nisikilize, nisikilize. Mimi ni kama mdogo wako tu ndugu yangu.
Sasa kama ulikuwa unajua kwani usingetoa hela?
Ni hali ya maisha tu ndugu yangu, ni hali ya maisha tu.
Eh?
Wewe nisikilize, ni hali ya maisha tu kaka.
Sasa kama ungekuwa wewe ulikuwa unajua hali ya maisha, kwani usingetoa ushuru?
Sawa, sawa. Ni hali ya maisha.
Sasa kama
Nisikilize. Nisikilize, mimi ushuru nitalipa.
nitakupoteza. Nitakupoteza.
Hapana, yote hayo nini? Mimi kama mdogo wako tu.
Nitakupoteza.
Mimi na ushuru nalipa.
Sasa nisikilize. Nisikilize. Huyu mtoto aliyopita hapo unafahamu huyu msichana?
Yupi?
Namzungumzia huyu mdada.
Huyu mwenye kishikilia kwa miguu.
Yule.
Eh, namjua.
Unamjua? Anakaa
Mtoto mzee fulani anakaa nyuma hapa hapa. Hapa tu mtu wa pili.
hapa nyuma kwenye huo mtaa hapa nyuma.
Mwisho wa ukuta.
Sikiliza. Wewe bado una kazi na mimi. Wewe una kazi na mimi.
Mimi nisamehe tu afande.
Kwani umekuwa mgumu kutoa ushuru wewe?
Na kwa ile kimume tu
Nyanyuka, ondoka. Toka, toka. Mtoto mzuri kweli. Namwachaje sasa?
Mke wa Poti.
Ndiyo, ndo mimi mke wa Poti. Vipi? Karibu. Za huko toka.
Poti nimemkuta.
Katoka, si unajua tena kazi zao hizi, kaondoka zake alfajiri. Kuna sehemu kaenda.
Ujue mwanamke ni mzuri sana. Ulivyo mzuri hivyo soft soft. Ni kitu gani hasa unachokosa? Kwa sababu mimi nikikuangalia, mwanamke umevutiwa kwa kila kitu, kuanzia sura, muonekano. Umebarikiwa mamangu, lakini kitu kinachokuja kunichosha kumpenda yule mwanaume, yani mimi kila sehemu napokuta inaniuma, inaniuma roho yangu. Haiwezekani. Eh? Mwanaume yule ni malaya kazidi katika kijiji chetu, na sio malaya tu. Na isitoshe mimi imeniuma sana vitu ninavyoviona mme wako akivifanya havipendezi jamii. Mme wako sawa ni mwanajeshi, mtu wa kutulinda sisi, lakini kazidisha kisirani yule baba. Mama, mmeo akupendi. Kila kona nikipita hivi mitaani, baba namkuta na watoto wadogo. Kinachokuja kuniuma kabisa, utamkuta mpaka na vitoto vya hapa tu, vitoto vidogo tu ndio unakuta anacheza navyo na benchi navyo, anaenda wapi? Ah! Ana vitoto vidogo sijui vya 1000, sijui 2000, sijui elfu ngapi. Hicho ndo kinaniuma zaidi. Na isitoshe sio vitoto vidogo tu, anapenda vibibi vilivyopindukia, vibibi vile ambavyo navijua ni vikongwe. Ndo tamkuta yule baba ndo yuko nao muda wote. Sawa, anakusanya vitu vyetu, sijui ushuru nini, anatuchukulia, anafanyaje, anatunyanyasa. Tumekubali, anachukua hela. Ni kitu gani unachonufaika nacho wewe? Sasa kweli wewe ni mtu wa kulinganisha na vibibi? Kweli wewe ni mtu wa kulinganisha na vitoto ambavyo havijajua hata kuoga? Vitoto vinanuka maziwa.
Kwa hiyo Umetoka huko ulikotoka na miguu zako moja mbili unakuja kunieleza mume wangu malaya, si ndio?
Mimi mama sijaimaanisha hivyo. Lakini issue ni moja. Kwa nini huyo mume wako anapenda kukufanya wewe house girl? Kanunua ili gari hili. Hajawahi kukupakiza hata siku moja. Hii nyumba kakujengea. Lakini hujawahi kutoka katika nyumba. Wewe ushabaki kuwa kama house girl katika hii nyumba. Wewe sio mtu wa kukaa unafua fua hivi viatu, hamna.
Mimi ni mke wa mtu na hizi ni kazi ambazo wanafanya mwanamke yoyote nyumbani kwake. Mimi kusafisha hapa wewe vinakuhusu nini? Au vinakuuma nini?
Lakini mtafutagi na wanaume wa kuwaoa, ni amwangalii.
Ndio nishapata, ndo mume wangu yule.
Mmeo kila mtu anamuombea afe. Ukipita mama wampendi, mabibi wampendi, yani kila mtu anapiga dua zake yule baba afe. Ah! Tuachane nayo mamangu. Hivi unajua kuwa nakupenda?
Wewe unanipenda mimi, si ndio? Yaani hizo tantalila zote, makelele, sijui nini na nini na nini, umekuja kunitongoza hapa mimi kwangu. Ndio unachomaanisha, si ndio?
Mama, tusifike huko. Unajua mtu anavyokuambia neno na kupenda ni upendo unatoka ndani ya moyo. Ukiona mwanaume anatoa ya moyoni, jua kuna kitu. Mimi sio mjinga hivi kuacha kijiji kizima nikakufuata wewe. Ni watu wangapi katika kijiji ni wanafiki wako? Hakuna hata mmoja kazubutu kuja kwa Poti kutoeni taarifa kana kwamba Poti ametuchosha, Poti ni maraya. Lakini mimi kwa ujasiri wangu nimesema mimi sikubali na kuja moja kwa moja mpaka kwako. Nakupenda sana mama, na niko tayari iliwezekanalo. Yule mbwa, yule mwanaume sijui ni nani, yule anayejifanya sijui askari sijui nini nini, sijui serikali sijui nini, wakati serikali ni sisi, nitampoteza. Na
Nini? Mke wangu mimi anakafanyaje?
ni upendo ambao nimeweka ndani ya moyo, siwezi kumwambia mwanamke yoyote wewe, na ndio maana baada ya kuona tatizo, kwa sababu wewe ujue kabisa mimi na wewe tumekuwa wote, lakini nikaja kushangaa, mbona unaenda kuolewa na yule mzee? Umekosa nini wewe mwanamke? Mbona ulikuwa mrembo sana alafu wewe unaendana na mimi? Nakupenda sana.
Uko kote umetembea umekosa wanawake unakuja kunitongoza mimi mke wa mtu.
Nakupenda sana. Yaani isitoshe nitaacha mambo yangu yote kwa ajili yako wewe. Nakupenda sana mimi mwanamke. Naomba unikubalie niwe wako. Juzi juzi mimi hivi kwa macho yangu namuona Poti.
Hi, oa mwanangu, wewe unaogopana nini mwanangu? Kweli rafiki yangu mtoto 2000 ametazarau kidali.
Hivi unadhani kuwa unaniweza? Ananiweza huyu?
Hakuwezi bwana.
Huwezi, bado mchumba tu, mchumba tu.
Huyo bado. Oa sio kweli mwanangu, mtoto 2000 ametazarau. Alafu maskani sio kweli.
Na umesahau kuwa mimi ndo niliyembaka dadako.
Hi.
Fanya kweli mwanangu, fanya kweli.
Tena nimembaka kiukatili sana. Tena sana.
Oa, blaza watoto 2000 wanakadiria blaza.
Na hata wewe usipojiangalia naweza nikakubaka pia.
Hizo dharau.
Tena hapa hapa.
Mwanangu, dharau mwanangu, kidali, kidali, dharau.
Unasemaje?
Ina maana ndo mpaka dadangu.
Ndo mimi. Kifuatacho ni wewe kukubaka.
Hi. Ah, so mwanaume ambiwi hivyo.
Mwili sikuongopee. Kukubaka ni simple sana.
Oa blaza.
Hauna mshindo huyu.
Ah, huyo unamweza.
Oya kidali, kidali, uongo kidali.
Wewe nakubaka vizuri tu.
Unamweza.
Unataka unipimia?
Sio kama hivyo mwangushe wewe kidali mwanangu, sio kama hivyo mpasue.
Yaani naomba mniokoe, sitaki kwenda kituo blaza.
Wewe fala.
Tena vipi wangu?
Wewe naongea na wewe.
Wewe unaleta
Unasubutije kumgusa mdogo wangu?
Anazingua huyu mwanangu, anazingua huyu. Kwa nini?
Huyu ni mimi.
Kanionea mablaza zangu, naombeni mniokoe mimi.
Na mimi ni huyu. Huyu ni mdogo wangu. Unasubutije kumgusa?
Afu mgambo kama huu anakuja maskani.
Unaona nchi ya babako hii?
Mablaza, mimi naombeni mnisaidie mablaza.
Nitamaliza kutoka huko.
Anazingua huyu, anazingua.
Unakujaje maskani bila idhini?
Hapa sio kituoni.
Mimi mablaza naomba tulia basi.
Hii ni lago yangu mimi. Na kumaliza sio muda.
Wewe
Mablaza mimi naomba
Wasikala wako huko huko.
unakujaje maskani bila idhinisho la?
Hebu tizama mbingu, tizama ardhi. Yaani ni ishara ya upendo. Na hata naamini Mwenyezi Mungu ametengeneza upendo mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Ana. Lakini kinachonishangaza kikubwa sana kuhusu jinsi gani moyo wangu unavyotesa na kuumiza sana, kwa sababu huonyeshi upendo ndani ya moyo wako kama kweli mimi unanipenda.
Mimi hata siamini kama unanipenda kweli.
Ana, mimi nakupenda kutoka moyoni mpenzi wangu.
Mimi yaani mimi hata kabisa hata siamini.
Kwa nini uamini?
Siamini kwa sababu juzi tu pale nimekuona na Aisha amesimama pale. Mimi hata siamini, au nataka kuniharibia tu masomo hivi.
Ana, swala la Asha ni kweli uliniona nimesimama naye, lakini Asha alinipa majukumu kama mimi nikiwa afande, lakini sikuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi mpenzi wangu.
Ah, mimi hata siamini. Mimi nahisi kama nataka kuniharibia fulani hivi masomo, tunajua mimi ndo tegemezi nyumbani.
Ana, niamini ninachokwambia mpenzi wangu. Mimi ninachohitaji wewe usome umalize shule, mimi nije kufunga ndoa na wewe mpenzi wangu, na si mwingine katika kijiji hiki.
Ah. Mimi hata siamini.
Naomba uamini.
Juzi tu mpenzi wangu umeniahidi kununulia simu. Mpaka sasa hujaninunulia.
Ehe, tena hapo ndo nilipokuwa napahitaji. Nitakununulia gauni zuri sana. Kwa nini nisikununulie? Na hata simu nitakuchukulia macho matatu ili ukatambe shuleni.
Jamani, nitafurahi mpenzi wangu.
Na alafu mimi moyo wangu hauna chaguo lingine kwa zaidi yako.
Hata mimi nakupenda wewe.
Kweli? Sawa, na mimi nakuahidi nakupenda sana. Naomba ulinde penzi letu. Usije ukabadilisha maamuzi ukaja ukautesa moyo wangu ana.
Siwezi hata siku moja.
Basi sawa, naomba nikuchumu. Ana, sikiza nikwambie. Kuna mtu anacheza na akili yangu. Umeelewa? Hapa kuna mtu anacheza na akili yangu. Kumbe kipindi chote tuko hapa anatupiga picha. Nisikilize. Naomba uende. Tutaonana. Sawa? Tutaongea. Nenda, wewe nenda, tutaongea. Sawa? Wewe kwani dili nayo jamaa.
Kwani unizulumishi lakini afande?
Hakuna cha kunionyesha.
Sasa mimi nimekosa wapi afande?
Please. Please. Nenda ukanipatie hicho ninachokihitaji haraka sana.
Lakini si mali yangu afu mimi afande, mimi kwani nimeiba?
Nimekwambiaje? Nenda kaniletee hiyo TV. Tena ukaniletee na hiyo simu.
Lakini afande wewe unizulumishi, yani sina kosa.
Unanielewa unachokiongea? Unanielewa?
Lakini hayo afande, huu ni kula haki zangu.
Unanielewa mimi wewe? Sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini. Uwaga sinaga mchezo afande Gogo.
Ndio baba.
Nenda ndani kaniletee TV na ukaniletee na ile simu. Vinginevyo nitakupoteza. Nitakufunga jela miaka 800. Nenda, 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 nenda. Babu. Nataka kuleta masiala hapa. Eh? Yaani mimi serikali unataka kubishana na wewe raia.
Lakini afande, huu ni udhulumishi tu, mimi nazaje nani hapa mimi yangu, lakini afande mimi nimenunua kwa ajili ya watoto wangu, lakini afande.
Wewe lete TV haraka. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka unapotezea muda. Babu, wewe. Simu iko wapi? Simu iko wapi? Leta hiyo simu unapiga picha.
Lakini afande, mimi Yesu unaelekeza, mimi sikuwa napita njia, lakini mimi naondoka tu, lakini sasa mbona unanichukulia hivyo tu?
Hebu shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Na utanipa na hiyo simu. Piga picha mimi afande. Wewe unataka kuniharibia mimi, unataka kuniharibia kazi yangu.
Yaani kwa vile hamna, mimi afande, mimi siwezi kukuharibia. Mimi sikuwa mpita njia, lakini afande
Unataka kuniharibia. Unataka nikupeleke jela nikakusweke ukakaa huko miaka yote.
hamna baba.
Sasa naomba hiyo TV.
Lakini afande, ule udhulumishi tu, lakini nakuwa kweje mimi unachukulia nani?
Tena nisikilize. Naomba hiyo simu.
Afande, sasa mimi simu yangu baba, hii sababu sina funza baba.
Wewe nikwambia nipe simu.
Baba sina funza, lakini mimi na afande, mimi si mpita njia, lakini vitu zangu.
Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu. Wewe nipe simu. Nipe simu.
Lakini si unyanyasaji wa kijinsia au baba.
Leta simu. Leta simu. Nitakuumiza.
Afande, mimi nakupa, lakini wewe si mwenye mamlaka na nchi baba, mimi nakupa wewe chukua baba, lakini baba mimi sio haki, mimi naomba basi nitafute.
Fanya haraka. Wewe leta simu. Wewe sitaki maongezi.
Baba mimi
Leta simu.
hapa baba yangu.
Babu. Alafu siku nyingine ukirudia tena, ukiniona nipo sehemu yangu unanipiga picha na kupoteza, na nitakufunga miaka mingi jela. Ndugu zako watakuonea, watakutafuta.
Lakini baba, si baba wewe ni utapeli. Mimi haiwezekani, mimi nilikuwa napita njiani hapo unakuja kunifanyia vile.
Shauri lako ndio utakuwa na akili siku nyingine.
Wewe mwenyewe nimekuwa tapeli wewe baba. Kisa kwa kuwa nchi. Sasa urudishe TV ya watoto wangu.
Wewe tena.
Ni mimi Switi.
Shida yako.
Switi. Mbona unakuwa mkali?
Ongea kilichokuleta. Unachokuongea toka.
Sikiliza Switi, nikwambie. Ni kweli mimi nimekosea, nimekukosea sana. Mimi nimekosea. Mimi ni binadamu, nimeumbwa na makosa Switi. Najua nimekukosea pakubwa sana. Na mwanzo wa makosa ndio mwisho wa kujirekebisha.
Umemaliza?
Hapana.
Kilichokuleta?
Switi, kimenileta kwa ajili yako, nakupenda sana.
Utoke.
Switi.
Naomba utoke.
Hapana, naomba unisikie. Naomba unisikilize. Switi. Kwa sababu mimi ni binadamu na tayari nimeshakukosea, basi sina budi ni kujirekebisha, na pale nilipokosea tayari nimeshaparekebisha.
Umefuata hicho?
Hapana. Switi, Switi.
No, naomba uondoke.
I'm sorry. Naomba.
Naomba uondoke.
Sawa, naomba unisikilize kwanza. Nakuomba, nakuomba.
Sikiliza nini?
Nakuomba. Switi. Unajua mimi napambana sana kwa ajili yako. Mimi napambana sana.
Kwa lipi labda? Kwa lipi?
Switi. Nilikuahidi vitu vingi nitakuletea mpenzi.
Hivi una haja kuwa na mimi wewe?
Nisikilize Switi. Nilipokosea tayari nimeshaparekebisha. Na nataka nikuthibitishie kwamba jinsi gani nimerekebisha pale nilipokosea.
Unithibitishie mimi nini wewe?
Hilo ndio nilichokuwa nataka uongee.
Ni nini?
Subiri.
Ana lipi la kuniletea mimi? Wow. Jamani.
Ya kwangu.
Ha? Sweetie. Hii ndio surprise nilokuahidi.
Jamani.
Umenielewa? Na sio hii tu. Nitakusurprise na kukusurprise zaidi ya vitu hivi unavyoviona mbele ya macho yako.
Kweli mpenzi?
Nakupenda.
Jamani. TV.
Yeah.
Ah, jamani.
Sweetie, nitakununulia mpaka gari mpenzi wangu.
Kweli?
Amini ninachokwambia.
Basi karibu ndani.
Sawa.
Karibu.
Sawa, nakuja.
Karibu. Bibi umepasua TV?
Ni kweli.
Baby. Yaani umepasua TV?
Siti. Sikiliza Siti. Wala usijali. Mimi nitakununulia nyingine. Umenielewa? Wala isikuumize kichwa hii, nitakupatia nyingine. Tena tutanunua kubwa zaidi ya hii.
Kweli. Yaani surprise yenyewe nakuja kusikia mlangoni.
Nitakununulia muda si mrefu. Inawezekana ndani ya siku 3 tu nikakuletea nyingine. Sawa mpenzi wangu? Naomba relax. Naomba ujiamini. Alafu kuna surprise ambayo nilikuwa nimesahau na kuna hii simu hapa hii kwa ajili yako.
Ya kwangu.
Ya kwako.
Baby.
Ulizani ni TV tu.
Basi karibu ndani baby.
Okay, poa.
Karibu ndio baby.
See.
Zungu, unajua mimi nimechoka mwanangu, yaani sikufichi. Yaani mimi najiuliza mimi katika hiki kijiji nitaishi wapi?
Nini?
Yangu kilichonikuta juzi wakati napita ule mtaa hapo siku mbili zilizopita, nimemshuhudia afande kwa macho yangu mawili akiwa na yule mtoto Rozi yule. Yaani jana hujaniona kwangu nikiripoti kwako, lakini leo nikuta anakunisibu mimi, ni mambo magumu. Sijui ni kitu gani nifanye sasa hivi. Hivi unajua yule poti?
Namaanisha nini? Poti huyo hapa mtaani?
Juzi wakati napita ule mtaa hapo siku mbili zilizopita, nimemshuhudia afande kwa macho yangu mawili akiwa na yule mtoto Rozi yule.
Rozi mdogo kina na Jose Mbavu.
Tena kibaya zaidi nimemshuhudia akiwa amevaa uniform yule Rozi mimi kwa macho yangu.
Huyo ameshafikia kule tena sasa hivi na wanafunzi tena.
Kwa macho yangu mimi sikudanganyi Zungu, nimemuona. Na isitoshe baada ya kilichokuja kunikuta, baada ya kumuona nimempiga picha nipate ushahidi.
Ah, babu. Babu una hatari. Una hatari mzee.
Babu usiniambie mimi na hatari. Yaani licha ya kumpiga picha afande kaniona. Peace. Lakini mimi kwa kitendo nilichokifanya cha kumpiga picha, anaamini fika fika zile picha tukizipeleka sehemu husika atapoteza kazi. Na ninavyomjua yule jamaa, hatakubali kupoteza kazi, atanipoteza mimi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nakwambia hivi? Ukiona mtu anakunyemelea, wewe wahi kumnyemelea. Sasa yule sana anataka kupoteza wewe, tuwahi kumpoteza yeye.
Tutafanyaje?
Tunampoteza vipi? Sisi tunakula na wauni. Alafu tukampoteza kabisa, yani kabisa kabisa yani.
Afu kweli unajua nimepata wazo. Na so wale waoni si wanabifu naye.
Na issue ya mdogo wake Jose tena hapo ikije kumaliza. Tayari shughuli imeisha babu.
Lakini yule jua mwanangu anamuogopa sana.
Babu, unajua uoga wetu si ndio maskani yetu. Sasa hivi hamna tena cha kuogopa mzee. Kama kashamwaga ugali basi tusimwage mboga tu.
Unajua katika watu ninaowakubaliki katika hiki kijiji hamjawahi kuishiwa plani ni wewe Zungu. Yaani Zungu katika watu wenye harakati za plani, mwanangu nakubali. Oa. Naombeni blaza ufanye chini unayo juu. Tumia akili zako zote ukampoteza huyo afande.
Bosi wazi. Bosi wazi.
Basi fresh mwanangu. Mimi hapa ninachokifanya hapa naingia kwa sababu basi mimi ninachoamini hapa ndani ya dakika 5 naweza akafika hata hapa.
Cha msingi wewe fanya hivi.
Ali.
Ngoja niingie ndani kwanza alafu nimwage maji alafu ni
Basi haina noma mwanangu, wakati ikifika saa 11 tutakutana basi pale tuingie wote kule. Bali.
Nikatae.
Sweetie, mimi ndo huwa najivunia sana kuwa na mtu kama wewe.
Yeah, baby. Hata mimi mpenzi.
Kweli. Mimi nakupenda sana
Nakupenda pia.
Na ndio maana wakati mwingine najitoa, yaani napambana sana ili mradi niwe na wewe na moyo wako uridhike mpenzi wangu. Kiukweli nimekuweka moyoni mpenzi wangu.
Kweli.
Kweli kabisa.
Hata mimi Nakupenda pia.
Nakupenda. Na ndio maana napambana kila kukicha. Yaani napambana kweli, ili mradi moyo wako uridhike uwe baridi kama barafu.
Hata mimi mpenzi wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi.
Ila ni kitu kimoja ambacho nakifikiria moyoni.
Kitu gani?
Nisiwe mimi nikawa nautoa moyo wangu kwako, alafu wewe ukaja moyo wangu ukaja ukautesa, ukauteketeza, ukaupoteza kabisa.
Hapana, naomba uniamini. Nakupenda sana, nakupenda sana mpenzi wangu.
Serious. Hata mimi nakupenda pia.
Kweli baby.
I love you.
I love you too baby.
Okay, thank you.
Pole
I love you. Mbona mlango si mlango wako kwako sweetie?
Baby atakuwa muuza mboga.
Kweli? Okay, sawa. Sasa naamini nitakupatia vitu vingi sana kwa upendo wangu.
Kweli baby.
Nani anatuharibia starehe zetu? Huyu mwenye mboga mboga kwa nini asiende? Eh? Sweetie. Alafu isije ikawa mume wako.
Kwani tarehe ngapi baby?
Leo tarehe 20. Nini sweetie sasa?
Atakuwa ni mume wangu.
Mume wako?
Ndio.
Sweetie.